Kitabu hiki ukitaka kujua mafundisho mengine ya mapungufu mengi katika Biblia, Mwanzo 1:26, 27, maandiko yanasema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama nchi yote pia, kila chenye kutambaa. Sawa eh? Aya 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Mungu anamuumba Adamu, sawa?
Sawa sawa.
Hapa ndio inaonekana hivyo, si ndio?
Ndio.
Mungu anamuumba Adamu. Sasa hii sura inakwenda, Adamu anamuona Hawa, anamjua Hawa.
Ndio.
Hawa anamzaa Kaini, baadaye anamzaa Habeli.
Ndio.
Kaini na Habeli wanazaliwa. Alafu Kaini anakuwa mkubwa baada ya kumuua Habeli. Kaini anakwenda kuoa katika nchi ya majitu. Duniani kuna watu wanne tu: Adamu, Sethi, Hawa na Kaini. Alafu Kaini anaenda kuoa nchi ya majitu. Swali nakuja, au majitu walikuwa wanaishi, wameumbwa, wametokana na nani? Kwa sababu mtu wa asili ni Adamu na watoto wote wamezaliwa na Adamu.
Adamu peke yake.
Hapo dunia ina watu wanne. Kaini anaenda kuoa, anaenda kumuoa nani?
Watu wa majitu, watu wa aina gani?
Wapi? Au majitu ndo watu gani? Wamezaliwa na nani? Wameanzishwa wapi?
Na hiyo ipo kwenye Biblia.
Nakwambia kwenye Mwanzo hapa 2 na kuendelea, zote ziko kwenye hii Biblia. Ndio maana tunaposema Biblia ni maneno matakatifu ya Mungu yaliyotiwa mkono, tunamaanisha humu ndani kuna mapungufu mengi. 24:32.